Alexander TV for professional update.
Alikuwa anatembea kwa mguu, anaembe, anakula. Alafu ana zingine kwenye ndio anaitaga shashe ambalashe yuko.
Mfuko.
Nikashangaa kwa brand ya Obi anaweza akafaa vitu kama na hivi kweli. Tukiangalia hata ndugu yangu huyu, rafiki yangu huyu Follow, sijui kama waga ana hata account ya Facebook hata Instagram, sijui kama anayo.
Kwa
Yaani ni ile jina tu, yani jina hivyo Wabembe wamemjua hivyo basi ndio inaenda. Yani hakuna serious, ni kama
hiyo Follow yupo serious na kazi anayoifanya.
unaonaga Follow anakuwa serious na vyake. Wakina Follow wana majina tu, wana majina kama akina Asilia ambao wana majina. Mke wa Follow, mke wa Follow ni mjanja kuzidi Follow. Mke wa Follow ni mjanja. Nishamwambia wewe umeoa mwanamke mjanja kwa sababu mke wa Follow popote yupo, kuanzia Instagram, TikTok na kote anafanya vizuri. Kwa nini usikae akuongoze ongoze kama uvijui? Alinijibiaga sizoeagi mambo ya mitandao.
Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shaba, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na ILUX Money, au sio? Wengine wanapenda kumuita Mr. Sugar Sugar. Leo nimewaleteni mbele ya skrini za Alexander TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV, atupoi, atuboi. Kaka, mambo vipi?
Poa blaza.
Mishe vipi lakini?
Tunashukuru Mungu tuko poa kabisa.
Maisha yanaenda.
Mdogo mdogo tunasukuma.
Yeah.
Yeah.
Kwanza tungetaka tujue outfit yako ya leo imekaaje?
Fresh.
Yeah, kwanza tuanzie hapo kichwani hapo. Unaona kijimiwani fulani hivi amazing sana. Imechukua shilingi ngapi?
Yeah, kusema kweli bei inajulikana. Inajulikana 25,000 miwani. Chini hapa navaa Timberland. Bei inajulikana.
Ndio inajulikana.
Magorogoro. Yaani tukisema tuseme tulivyovaa bei moja kwa moja hapa. Ni hela ndefu kidogo. Ngoja sio hivyo.
Kwa hiyo ni hela ndefu sana.
Ni hela ndefu blaza. Kwa kiatu tu kenyewe kinaongea. Bila hata mavazi, kofia, saa nini hivyo.
Kiatu kinaongea.
Kiatu tu kinaongea.
Kwa hiyo hichi kiatu umechukua shilingi ngapi?
Kiatu. Si bei inajulikana blaza, bei ya Timberland inajulikana.
Shilingi ngapi?
Hiki kiatu nimekichukua sijui ilikuwa 600,000 kwa sababu niliagiza.
600,000, 700,000.
600,000, 700,000 hivyo. Ya, ila nimenunuliwa, sijanunua mwenyewe.
Umenunulia.
Yeah.
Kwa wenzetu hapa hivi kichwa kiatu cha 600,000, 700,000 hivi, ana viatu kama vile dozen nzima hivi ya viatu vya ndala ndala hivi.
Ndio maana nimekuambia kiatu tu kenyewe kinaongea.
Ya, tukija hapo kwenye shingo hapo tumekuta kijisheni fulani hivi amazing sana. Shilingi ngapi?
Hii 7,000 tu inanunua.
7,000.
Yeah.
Ya, mkononi bonge la saa fulani hivi. Tunaliona yani
Ya, ni zile saa hizi waga zinakuja na chain zake na meno, yani unachukua vyote moja kwa ya 150,000.
Moja kwa moja. 150,000.
Yeah.
Ya, tumekuona hapo
Ila hapa navaa tu saa yenyewe, sijavaa yale makorokoro nini, meno yale yanakuja na chain zake zile ya vyote.
hapo bado hujavivaa.
Hamna ba.
Kwa hiyo ndio vimechukua shilingi ngapi?
Vyote ili nilichukua 150,000. Yeah, sure, yeah.
150,000. Ya, tukija hapo kwenye kijisuruali fulani hivi tunaita, sio waoni tunaita jeje. Jeje fulani hivi amazing sana au sio? Imechukua shilingi ngapi?
Hii jeje nilichukua pale kwa Mr. Kupendeza. Yeah. 27,000.
27.
Yeah, sure.
Ya, okay. Kwa hiyo kwa mtazamo wako au wewe kama wewe tu tukipiga hesabu kuanzia juu mpaka chini, yani gharama tu ya yani ile tunasema total ya gharama nzima inaweza ikawa imechukua shilingi ngapi kwa haraka haraka jinsi umeona?
Gharama mavazi. Hela ndefu blaza, sishaelewa. Hela ndefu, makoto mengi.
Makoto ni mengi.
Ila tunajitahidi hivyo. Ingawaje hatuna hela tunapambana kidogo tuendelee na karia zetu.
Yeah, okay. Kwanza kazi zako sasa hivi zinaendaje?
Nashukuru Mungu, kazi iko vizuri. Tunapambana, watu wanapokea kazi, kwa kweli kitu cha kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kitu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kazi iko poa kabisa.
Yeah. Kwanza mashabiki wa Alexander TV wangetamani kufahamu ILUX Money alianza mziki mwaka gani?
Kusema kweli ile kuimba imba nilianza kuanzia utoto. Ile serious kabisa kuingia studio na kurekodi ngoma ilikuwa 2020 kabisa, 2020, kwa sababu nakumbuka hiyo 2020 ndio nilichukua tuzo ya Vijana Power na kutoka hapo nikaingia studio kwa sababu pale nilitoka mshindi namba 1. Kwao wakanipa zawadi pale, Sijui ilikuwa 150,000, wakanipa, wakaambia tutakudhaminia nyimbo tatu. Kaenda ndo nikarekodi, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa hata management sina. Nikaingia pale nikarekodi nyimbo tatu, ndio tukaanza hizo harakati. Lakini nilivyorekodi hizo nyimbo ni tukafaa video mbili, wakawa wamejitoa. Hapa katikati mambo ya familia yakaja, hiyo 2020 mambo ya familia yakaja. Nikabahatika tu kuachia nyimbo hii moja ile Nitapata. Nitapata ikaiti kabisa, ikaiti kwa sababu mimi ni wa mwisho katika familia yetu. Katika watoto, yani kwetu tuko watoto 10. Sasa mimi ndo wa mwisho.
Wewe ndo mtoto wa mwisho.
Yani mimi ndo naishi na mama. Sasa kakaangu fulani ambaye yupo Mambele alikuwa anajenga Dar es Salaam, ikabidi anitume kule. Kidogo hivyo nikawa nimeacha muziki. Nikaenda kule nikakaa 2021, 22, nikarudia 2023 nikarudia hapa. Nilivyorudi hapa ndo nikaanza muziki sasa, na mpaka sasa hivi. Na nashukuru Mungu watu wananipokea vizuri.
Yeah. Tukirudi nyuma kidogo hapo kwa historia fupi ambayo uliitoa ya maisha yako ya mziki. Ya kuna swala zima ulisema kwamba uliwahi kutoa ngoma yako ya kwanza ambayo uliingia studio, ilikuwa inatambulika kwa jina gani?
Ya kwanza kurekodi
Ya kwanza kurekodi, yani ngoma yako ya kwanza kuingia studio ilikuwa inaitwa ya kuingia studio.
ilikuwa inaitwa Nitapata, ambayo iko mtandaoni.
Ndio hiyo Nitapata.
Nitapata
Na ndio ikawa ngoma yako ya kwanza kuingia studio na ndio ikawa ngoma yako ya kwanza kupost kwenye akaunti yako.
kabisa kabisa. Ya Nitapata ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza mi kurekodi, ndio ilikuwa ya kwanza kabisa Nitapata, na nikaifanyia video hiyo. Tuseme walinidhamini hao vijana pao, kwa sababu nilivyoshinda pale waliniambia tutakupa kizawadi na tutakudhaminia ngoma tatu.
Yeah, okay. Na tukija hapo hapo kwenye ngoma yako ya Nitapata, idea hiyo ilitokana na nini?
Idea ilitokana na ugumu wa maisha. Na ugumu wa maisha sana blaza.
Umepitia magumu sana.
Hata sasa hivi ingawaje sasa hivi kuna kauafadhali kidogo, ila bado tuna focus. Ila before huko nyuma huko maisha yalikuwa magumu sana.
Yalikuwa magumu.
Yeah, yani kupata hata jeli ilikuwa changamoto.
Lakini sasa hivi maokoto yanapatikana.
Kidogo kidogo hauwezi ukahangaika na bando hivyo.
Unaweza kuhangaika na bando.
Bando hapana.
Pesa zipo.
Kwa bando, ila za bando zipo. Ila hela za bando zipo.
Pesa za bando zipo.
Kuhangaika na bando kivile hamna. No, kama before huko mbele ilikuwa kupata hata 200 tu ya kuchaji simu, yani changamoto sana.
Kipengele.
Yani shida. Ila sasa hivi inapatikana.
Sasa hivi inapatikana.
Sasa hivi inapatikana.
Yeah, okay. Na pia tungetaka kujua baada ya wewe kuingia katika game ya mziki, ni changamoto zipi ambazo ulizipitia hapo katikati?
Baada ya mimi kuingia kwenye muziki,
Ya kuamua sasa naamua sasa nianze kufanya mziki, ni changamoto zipi ambazo ulizipitia?
changamoto nyingi, changamoto nyingi sana. Nikisema nianze kuzihesabu hapa itakuwa shida, ila ni nyingi.
Ndio.
Utakuta watu kukubali tu changamoto, kukatishwa tamaa hivyo hivyo. Lakini ni kupambana nazo tu ili ufike pale unapo hapo pale ngaya. Ila ni nyingi sana.
Kama tutaje basi hata kama sababu moja mbili hivi, moja au mbili au tatu ambazo unaweza ukashare na mashabiki wa Alexander TV wajue ni magumu yapi ambayo uliyapitia mpaka kufikia hapo ulipo kwa sasa.
Ya kwanza mimi nilivyoanzaga muziki niliaso sana.
Ulianza.
Niliaso sana. Hadi sasa hivi bado napambana. Niliaso sana bro, yani da ilikuwa changamoto. Kwanza home pale tulikorogana mzee. Akakorogana hivyo.
Kwa sababu ya muziki. Mzee alitaka usome.
Mzee alitaka nisome, sasa masuala ya kusoma kidogo ikawa changamoto. Kwa tukagombana hapo, katoka. Baada ya kutoka nikaanza kaa kwa rafiki yangu. Baada ya kuanza kaa kwa rafiki yangu, mama yake ya rafiki yangu akaanza kumwambia, wewe unamweka wewe mwenzako anakalia mambo ya muziki, wakati wenzake anatafuta maisha nini. Sasa yule mwenzangu naye alikuwa anamsikiliza sana mama yake. Hapo hivyo pia nikafukuzwa, nikaenda kwa kakaangu ndo akanielea pale nini, tukakaa. Mwisho wa siku mzazi akanielewa tena, nikarudi nyumbani. Ndio hapo kidogo nilikuwa kama nimeacha muziki ya hivyo.
Changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana. Changamoto za kifamilia.
Ni hatari brother.
Yeah, okay. Na baada ya kuingia katika tasnia ya mziki wa hapa kwetu Kempu, yani ni vitu gani ambavyo uliviona ni vya utofauti sana kutoka kwa wasanii wenzako?
Utofauti hapa kwa wasanii wenzangu, utofauti upi labda?
Yani ule unakutana labda yani kitu kama kusapotiana nini?
Kusema kweli, wasanii wa Kempo Wasanii wa Kempo baadhi wanasapotiana, wengine hawasapotiani. Kama mi personal, mi waga nasupport sana kazi za watu. Hata nyimbo ya mtu ikitoka utakuta comment yangu iko pale. Kuna baadhi ambao wanasupport, kuna wengine hawasupport kabisa. Yeah.
Na unahisi hiyo kuna baadhi ya wasanii wanasupport kazi za wengine na wengine hawataki kusupport kazi za wengine. Unahisi hicho kitu kinasababishwa na nini?
Ni roho tu. Kuna ambao wana roho zao hivyo mbaya, wengine wana roho nzuri za kusapoti, wengine waga wanasapoti kuona kama wewe mwenyewe unasa, kwa sababu hapa nyumbani kuna wasanii ambao wanafanya mziki lakini hawapo serious na vitu ambao wanafanya. Yaani hawaendani na career zao. Na mtu ukishaanza na career fulani unabidi uendane nayo. Sasa kuna baadhi ya watu hapa unaweza ukasema umsupport. Sasa ukimwangalia wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe jinsi alivyo, mpaka wewe mwenyewe unachoka. Yaani tuseme kusupport mtu kwenye kazi yake au tuseme kwenye ngoma yake fulani ambayo ametoa, inabidi kwa waangalie na yeye userious wake uko wapi kutokana na hiyo kazi yake. Akiwa serious na kazi yake basi unaweza kusupport, lakini kama yupo serious hauwezi ukamsupport. Kuna ambao wapo hivyo na kuna wengine ambao wanasupport, awe serious asikuwe serious, anasupport tu hivyo hivyo. Kuna wengine hawasupport kabisa hivyo.
Yeah. Na wewe kama ILUX Money, isha kutokea kwako ukashindwa kumsupport mtu kwa sababu ya kuona hayupo serious na kazi anayoifanya?
Mimi kama upo serious na mambo yako mimi siwezi nikakusupport kusema kweli. Kwa sababu mimi personal, mimi kama mimi nipo serious. Sio tu kusupport. Mimi kama upo hata serious ya mambo, hata kukushirikisha, yani hata kuomba, yani kama upo serious, yani mimi siwezi yani.
Hauwezi kabisa.
Hata simu yangu hauwezi ukaiona.
Hata collab hutaki.
Collab ya nini brother?
Hata collab hutaki.
Collab ya nini?
Ili kupeleke wapi?
Unajua wasanii hapa nyumbani ndugu yangu, wasanii wa hapa wana matatizo sana. Juzi kati tulikutana na Hobio. Ana sijui alikuwa anaenda kwa spy, alikuwa ya mguu, ilikuwa chini pale.
Anapiga mguu yani. Akiwa barabara.
Ana mguu, alikuwa anatembea kwa mguu, ana embe, anakula. Alafu ana zingine kwenye ndio anaitaga shashe, ambalashe yuko.
Mfuko.
Nikashangaa kwa brand ya Hobio anaweza akafaa vitu kama na hivi kweli? Msanii kama Hobio unakuta yupo barabarani na embe, anakula embe barabarani. Na juzi juzi hapa alitoa kingoma kinafanya vizuri, alafu anafaa vitu vya kitoto. Sio safi bro. Ukiwa star unabidi uishi kistar. Na mtu yoyote akikuona anasema ule ni star. Star, unajua wasanii hapa nyumbani wana matatizo sana.
Ndiyo.
Wana matatizo sana blaza. Yaani sana sana sana. Wana matatizo sana yani
Hawajui kulinda brand.
amna, ni wachache sana ambao wanaelewa brandi zao hapa nyumbani. Ni wachache sana.
Lakini wengi ni hawajui kulinda brand.
Wengi hawajui. Utakuta msanii hana hata account ya Instagram, msanii hana hata page ya Facebook, msanii anakaa miaka 5 hajui kuposti picha yoyote ya kusema yaani brother.
Ni mambo ambayo yanachekesha kwa kweli.
Kuna watu wengine wana itabidi wapige kwanza watoe. Yaani wasanii hapa wana matatizo sana.
Sana.
Msanii hana account ya Facebook, msanii hana account ya Instagram, msanii hana account ya Twitter. Unategemea
Nini?
ufike wapi? Yaani unashindwa kuelewa. Juzi kati hapa nafikiri kipindi cha nyuma nilitoa ngoma yangu ambayo inaitwa Sugar Sugar, inaitwa Shake Shake kabla ya Sugar Sugar. Mimi nilikuwa nipo studio kwa Source na record ile Shake ile, akaja Ariston.
Shake ya.
Baada ya kuja Ariston akaja akasikiliza, akaambia da, ngoma kali. Akaanza niambia naomba na mimi niweke verse humo ndani.
Yeah, huyo Ariston.
Ariston, naomba niweke verse, naona ngoma ni kali sana, tufanye vizuri ndugu yangu. Nikamwambia mbao mimi nishatunga verse zote mbili hivyo na nataka. Hapana mdogo wangu, akaanza akaniomba sana. Akaniomba kabisa, unajua hivi na hivi. Akaweka verse. Baada ya kuweka nikamruhusu, akaweka verse. Baada ya kuweka nikaona kidogo kama verse imekaa hivi.
Unyama unakuwa.
Akaanza kuomba ile ngoma ibadilishwe featuring yeye, yani ngoma iwe ya kwake.
Alafu ionekane kama vile ILUX Money ndio umeshirikishwa vile.
Yani kama amenishirikisha mimi. Nikamwambia hapana, hii ngoma ni ya kwangu, itabidi. Yani ikatokea tokea vitu. Sasa baada ya kufanya hiyo ngoma tukagana pale fresh fresh, akaenda akaweka verse.
Nikaona kidogo verse imekaa, nikatoka hapo nikaja nyumbani. Sasa nilivyokujaga kumchunguza kwenye mitandao, niligundua tu kwenye Facebook ndo anafanya vizuri. Lakini nilivyoenda kwenye platform nyingine kama Instagram, Twitter, YouTube, yani bado sana.
Peji zingine zile bado yupo down.
Bado sana mpaka nikasema hapa nilikosea kwa kweli. Kusema kweli wasanii wa hapa nyumbani.
Kwa hiyo ulikosea kupiga collab na mtu ambaye hana hata page Instagram wapi, ulikosea?
Aristoni ana page. Ana page Instagram.
Hana page.
Wala Aristoni ana yani hata ana account ya Instagram anayo. Ila ipo down sana.
Yupo chini sana.
Ipo chini, yani tuseme haieleweki kwa kifupi. Kwa sababu pale nilionaga picha za watoto anaposti za kubona ane sijui bona ni watoto. Nikaona pale anaposti sijui mke wake, nikaona pale anaposti Yesu anakufa kumsa, yani
Jamaa aishaokoka yule. Kaokoka. Mwana gospel sasa hivi.
Unakoka vile blaza, ni kushindwa, yani ugumu wa maisha ule, ameokoka.
Kwa hiyo hajaokoka.
Si kama yeye ndo Young Fist, ndo nani huyu wa True Music huyo.
Dalton Gwiji. Mtumishi Majaliwa.
Aoni aisharudi tena kwenye nanili.
Anaimba gospel, anaimba gospel. Anamwimbia Bwana.
Ni kuhangaika kushindwa maisha ya muziki, ndo anaenda huko kwenye kuokoka, waisha kwama ndo hakuna kuokoka.
Kwa hiyo yani wale wote ambao wanaokoka ni kwamba wamekwama kimaisha.
Wamekwama, wamefeli kimziki, ndo wanaona wakimbilia upande wa pili.
Kwa hiyo kwa ILUX Money ya kwa upande wako hauwezi kupiga collab na mtu ambaye hana hata page Instagram, yani ni mtu ambaye yupo down sana, yani hata katika mitandao ya kijamii akimbizi sana, hauwezi kufanya naye collab mtu kama wewe.
Ni vigumu sana.
Kwa nini sasa?
Ni vigumu.
Kwa nini?
Sasa nitapiga wewe collab vipi? Wewe hauna account ya Instagram, hauna hata page ya Facebook, yani haujitangazi popote yani. Sasa unategemea nifanye na wewe kazi kwa sababu nikubebe wapi? Utabidi wewe unilipe mimi. Kwa sababu mimi nakutangaza. Tuseme tuchukue hata mfano, hata ukitoka hapa uende mjini ukafanya na msanii collab, atakuangalia kwako mitandao yako ikoje. Kule angaliani na jina, jina vipi? Si hata wakina Asire na jina hapa kwetu tu. Wakina Asire ndo nani ule mwingine hivi, vilema vingi vina jina vilema vingi vina jina hapa.
Malelo.
Sasa usiangalie jina, angalia kazi ya mtu blaza ikoje. Kazi ya mtu ikoje, akaunti zake zikoje. Waseme usiangalie jina blaza.
Usiangalie jina.
Jina vitu vya kawaida hivyo. Angalia kazi na mitandao yake ikoje, inaongea au
Moja kati ya comment ambazo zipo kwa mashabiki wanazungumza na kusema kwamba wasanii wengi wakubwa hapa kwetu hawapendi kufanya collab na wasanii ambao wapo chini, wale ambao bado wakingaliki underground. Ya wewe kwa upande wako ILUX Money unahisi hiyo inatokana na nini?
ambao wapo chini.
Ya, yaani unakutana na msanii mkubwa hataki kufanya collab na mtu ambaye yupo underground, hiyo inatokana na nini?
Hiyo waga ipo tu, sio kwa hapa, sio kwa hapa, sehemu nyingi kama bado upo chini. Hata si kipindi ambao tulikuwa chini sana, kupata watu ambao wapo juu yetu ilikuwa changamoto, ilibidi tuwaso. Hiyo waga ipo tu siku zote, sio hata hapa.
Sio hapa tu.
Ya pia inatokeana huyo dogo amekuja vipi yani. Kama yupo serious basi unaweza ukafanya naye kazi, kama yupo serious hauwezi ukafanya naye kazi.
Hawezi kufanya naye kazi.
Yeah, hivyo inategemeana.
Kwa hiyo hata mtu akiwa bado yupo underground lakini akiwa yupo serious na kazi anaifanya unaweza kufanya naye collab.
Unaweza ukafanya naye, unaweza ukafanya naye.
Unaweza kufanya naye.
Kuna madogo ambao wapo vizuri hapa na wapo serious na kazi, usema huyo dogo akija tunaweza hata nyie hapa kwenye nanili, kwenye media, kwenye Alexander Hauser.
Ndio.
Dogo akiwa hata yupo chini akiwa serious na mambo yake, nafikiri hata interview mnaweza mkampa na shida ni kuwa serious. Shida tukiangalia hata ndugu yangu huyu, rafiki yangu huyu follow, sijui kama waga ana hata account ya Facebook hata Instagram, sijui kama anayo.
Kwa
Yani ni ile jina tu, yani jina hivyo Wabembe wamemjua hivyo basi ndio inaenda. Yani hakuna serious, ni kama
hiyo follow hayupo serious na kazi anaifanya.
unaonaga follow anakuwa serious na vyake.
Hayupo serious.
Ni ule upepo tu hivyo brother, hamna lolote.
Upepo, ana brand tu ile.
Brandi zipo. Yaani nyie mnaangalia jina. Yaani nyie shida mnaangalia jina. Mtu akiona jina kubwa nafikiria huyo mtu ndo, yani ndo namba moja hapa. Pana. Wakina follow wana majina tu. Wana majina kama akina Asiria ambao wana majina.
Si nikwambia kuna vilema ambavyo vina majina hapa.
Follow naye kilema.
Sijasema Follow ni kilema, Follow ni msanii. Follow ni msanii lakini kawaida sana.
Ajielewe. Ajielewe.
Kawaida sana.
Ana hata account Facebook.
Ana account Facebook, ila account yake ukiingia pale uangalie picha zake utakuta wazungu pale nini. Yaani tuseme hayupo serious. Follow hana hata account ya Instagram.
Ana
Follow hana. Juzi kati hapa ndio nimeona amefungua TikTok. Na nishamwambia sana, wewe umeoa bibi yako ni mjanja sana, kwa nini hakufunzi mambo ya media?
juzi skati tu. Bibi yake.
Nani yule mke wake wa Follow? Mke wa Follow. Mke wa Follow ni mjanja kuzidi Follow. Mke wa Follow ni mjanja. Nishamwambia wewe umeoa mwanamke mjanja kwa sababu mke wa Follow popote yupo, kuanzia Instagram, TikTok na kote anafanya vizuri. Kwa nini usikae akuongoze ongoze kama uvijui? Alinijibiaga sizoeagi mambo ya mitandao. Sasa utakuwa msanii gani ambao azoeagi mambo ya mitandao?
Azui mambo ya mitandao.
Sasa utakuwa msanii gani ambao uzoee mambo ya mitandao? Ukiangalia Follow kabisa. Hata face niliona amepost picha ni juzi kati hapa, sijui alifaa collab yake, sijui alifaa collab na Nyago, ndo akapost picha hapa, ndo kuona Follow amepost picha Facebook. Instagram ndio simuonage kabisa, ila ana account kule.
Ila ikimbizi.
Hamna.
Hayupo serious na kazi.
Yaani hivyo tu brother, yupo serious kazi.
Hayupo serious. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shaba, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na ILUX Money, au sio? Yeah, ukipenda unaweza ukamuita Mr. Sugar Sugar, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Unyama unakuwa ni mwingi sana, au sio? Yeah. Na pia moja kati ya taarifa ambazo zipo kitaa au tunaweza kusema tetesi ambazo zipo kitaa sasa hivi ni swala zima la ILUX Money kufungua lebo. Hiyo imekaje?
Mimi kwa na lebo?
Kufungua lebo.
Hamna, sina mpango. Nafikiri ni skendo tu za watu hizo.
Hizo ni scam.
Yeah.
Ila haujai hata kufikiria.
Hakuwa na lebo? Hapana, takuwaje na lebo brother? Lebo no, hapana. Sina hizo ndoto.
Hawezi kuwabeba. Hawezi kuwabeba.
Kuwabeba naweza. Kuwabeba naweza, lakini sina hizo ndoto za kuwa na lebo.
Kwa hiyo kwako haitawahi kutokea kuwa na lebo.
Inaweza ikaja itokee, lakini sio sasa hivi. Yaani sijawa na hayo mawazo.
Hauja na mawazo.
Yeah. Kwa hiyo hapo siwezi nikakwambia ndio au hapana.
Ndio, hapana. Ila tutarajie tu itawahi kutokea.
Ndo nakwambia hivi sijajua. Sijajua. Wala sijawa na huo mpango au sijawa na hayo mawazo kabisa.
Yeah, okay. Na moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vipo in training katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la wasanii hapa kwetu kuongea kwamba mwaka huu wa 2024 kila mtu anajizungumza na kujitapa, anasema kwamba anakuja kivingine, kwa hiyo yote ambaye atakaa mbele yake ni lazima ampelekee moto. Kwa upande wako kama ILUX Money Mr. Sugar Sugar, umejipangaje kuhusiana na swala zima kama hilo mwaka huu?
Kwa mwaka huu tuko vizuri. Kwa mwaka huu tuko vizuri na tutafaa vizuri, ila wasanii hapa si unawajua, tushazoea masifa yao. Mwaka huu nitaoa, mwaka huu nitaoa, mwaka huu nitaoa, kama walivyokuwa wanakania kwenye ndoni Nyarugusu Festival.
Nyaru
Tutachinja mtu. Tushazoea mikwala yao. Mikwala inakuaga ipo sana, lakini ikifika sehemu ya kazi unakuta ni utopolo, hamna chochote.
hamna lolote.
Tushazoea kauli zao.
Mshazoea. Kwa hiyo umejipangaje mwaka huu kuhusiana na kazi zako?
Mwaka huu niko vizuri. Pia mwezi huu naenda kwa chango mangu nyingine ambayo inaitwa Dunia. Na ya nafikiri itafaa vizuri sana.
Dunia. Yeah.
Nafikiri itafaa vizuri kabla ya wakae mkao wa kula.
Yeah, kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula.
Kuna vitu tu tunamalizia kushoot tu video, kuna vipande hapa ndo nitatangaza kwa sababu
Lini itakuwa out?
ndo tunapangilia mambo yakae vizuri kwa sababu ndo bado tupo kwenye shooting, ile audio ipo tayari.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vikikaa vizuri mwezi huu tu ndo watangazia, alafu kazi nakuja inatoka.
Yeah. Neno moja kwa mashabiki wa ILUX Money wanaokufuatilia muda huu.
Ya, cha kwanza nawashukuru sana kwa kuzidi kunisupport. Ya, pia nawashukuru nyie kwa kunialika hapa siku ya leo. Kwa kweli ni kitu kikubwa zaidi. Ya, kitu ambacho naweza nikawaomba tu waendelee kuwa na mimi sambamba, na pia sitawaangusha, nitazidi kuwa nao bega kwa bega, nitazidi kufanya kazi kwa juhudi. Pia wazidi kutembelea ndo Alexander Hauser, Alexander TV channel yao, subscribers, like, comment pale.
Alexander TV.
Na, ya pia wapitie kwangu channel yangu inaitwa ILUX Money.
Unyama unakuwa ni
Popote pale mimi utanipata, YouTube wapi, Instagram, TikTok, Twitter, yani popote andika ILUX Money utanipata, ni follow pale ili wa kwanza kupata kazi zangu. Ila shukran na nawapenda sana pia.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na ILUX Money, au sio? Mr Sugar Sugar. Mimi napenda kumuita hivyo. Ya, kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Behind camera nipo na International Boy, Amini Director P Chen. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.